Ni katika mji wa Narok ambapo miundo misingi inaendelea kuimarishwa kuvutia wafanyabiashara na wawekezaji. Mji wa Narok uko kilomita 109 mashariki mwa jiji la Nairobi na una vivutio sio mbali sana na mji huo ambavyo ni mbuga ya wanyama pori ya Masai Mara, Mto Mara, msitu wa Mau, mto wa Ewaso Nyiro na chuo kikuu cha Masai Mara miongoni mwa nyingine. Kile ambacho huletea kaunti ya Narok pesa nyingi ni mbuga ya wanyama pori ya Masai Mara. Watalii wa kigeni na wa humu nchini hufanya safari za mara kwa mara katika mbuga hiyo. Wengi wa watalii hutumia barabara na mara nyingi husimamia mjini Narok kununua bidhaa. Rasilimali zilizoko mjini humo ni kama vile benki, maduka ya jumla na kituo kikubwa cha mabasi miongoni mwa nyingine. Kwa sasa wafanyabiashara wa mji wa Narok wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa kituo kipya cha mabasi kilichojengwa na serikali ya kaunti kwa gharama ya shilingi milioni 1. Akizindua kituo hicho kipya, waziri wa ardhi, ujenzi na ustawi wa miji Zachary Njeru alisema hiyo ni rasilimali kubwa kwa wakazi na wafanyabiashara wa Narok.
Hii ni kaunti ambayo itabadilika na hasa katika mji huu wa Narok Town. So to me I am urging wale ambao wanabiashara mtapewa mahali hapa, kindly take care of this establishment.
Njeru alisema kuwa fedha zilizotengewa mradi huo zilitumika vizuri, akiongeza kuwa kaunti nyingine zitaiga mfano huo na kuujenga mradi kama huo katika maeneo yao, akiwaomba wafanyabiashara ambao watakuwa wakitumia kituo hicho wadumishe hali ya juu ya usafi ili kuvutia wawekezaji zaidi.
Fedha ambazo ziliweza kupewa katika kaunti hii ya Narok ziliweza kutumika vizuri sana, na hata ndipo kaunti ya Narok iliweza kuongezewa pesa zingine ili iweze kuweka barabara kadhaa lami, na jambo hilo, Your Excellency the Governor, ni jambo ambalo litavutia wafadhili kama World Bank kuja na miradi mingine mingi katika kaunti hii.
Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu alisema kituo hicho kimejengwa kwa muda wa miaka 2 unusu ambapo Benki ya Dunia iligharamia asilimia 70 ya kazi ya ujenzi huku serikali ya kaunti ikitoa asilimia 30 ya pesa.
Asubuhi saa 12, saa 11 kamili ya tarehe 15, hii matatu zote tutaonesha pale watakuwa wakiipark. Wanakuja tu wana drop na unaenda huko kusimama kuongojea wakati yako na unachukua namba. Ukiwa pale unapigiwa simu, sasa karibia namba 2, namba 1 sasa anachukua. Wewe kuja sasa uingie laini uchukue. Lakini hii sasa watu wanasimama kwa ati Shell, sijui pale as, sijui nini, hakuna hiyo sasa. Na usifanye tukosane kwa sababu mimi sitaki kukosana na watu. Tunaomba wale ambao wako na buses, mambo ya Shell sasa utawachana naye.
Mwenyekiti wa kampuni ya uchukuzi ya Narok Star Isaac Mingati alisema ujenzi wa kituo hicho ni afueni kwa wafanyabiashara wa sekta ya matatu ambao wamekuwa wakiendesha shughuli zao katika maeneo yaliyo na vumbi jingi. Matamshi yake yaliungwa mkono na Violet Nakishio ambaye aliwakilisha wafanyabiashara.
Hii kibanda ama hii kiwanda haingetutosha sisi wote wana Narok, lakini mimi kwa moyo ya mama na kuomba utujengee tena stall kama hii tuweze kufanya kazi, tuletee watoto wetu mkate ya kila siku, watoto wetu wasome, pia uchumi wetu ukue bora.
Fredrick Wambua, makala ya Undugu na Biashara yakidhaminiwa na ABC Empowerment Sacco.